Juzi Alhamis nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola alitoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba uchaguzi wa Tanzania ulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za sheria, lakini pili, kulikuwa na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu, na akaahidi kutoa ushirikiano pale itakapotakiwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa matukio ambayo wao wenyewe Jumuiya ya Madola wameyaeleza kwenye taarifa yao. Mimi kama kiongozi wa chama nilichukua nafasi hiyo, nimeandika barua, nimeshaandika barua na nimeshafika, na wameahidi kwamba wanaifanyia kazi. Na sisi tumeomba vitu viwili tu kwa Jumuiya ya Madola: uchunguzi wa kina huru wa matukio yote haya ambayo mnaona picha hapa za watu yaliyotokea. Lakini pili, kwa kuwa Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola, tumewaomba Jumuiya ya Madola baada ya kufanya uchunguzi na kuangalia irregularities zilizotokea kwenye wao, washirikiane na Umoja wa Afrika kusimamia uchaguzi mpya hapa Tanzania. Kwa tumewaomba vitu viwili tu Jumuiya ya Madola. Lakini pili, nimeandika barua Umoja wa Afrika kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Kamisheni ya Umoja wa Afrika, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Tunataka aunde timu ya viongozi wastaafu wa Afrika wanaoheshimika kufanya moja, uchunguzi wa kina wa matukio yaliyotokea Tanzania, lakini pili, wateue watu ambao wanatokana na tume huru za uchaguzi katika nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kusimamia uchaguzi mpya ambao unapaswa kufanyika hapa Tanzania. Kwa taasisi hizi mbili tunajua kwamba kuna viongozi wa Afrika ambao wanaheshimika, kina Chissano, kina Mbeki, kina Obasanjo. Goodluck Jonathan alikuwa ni mwangalizi wa uchaguzi hapa na alishuhudia vitendo vya ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Watu wa tume wa Umoja wa Afrika walishuhudia masanduku yakiwa yana kura kabla watu hawajaanza kupiga kura. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavijua. Kwa tumewaomba Umoja wa Afrika kufanya uchunguzi wa ukiukwaji wa haki za binadamu, uchunguzi wa ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na uundwaji wa timu itakayosimamia uchaguzi mpya ambao tumetaka uitwe hapa Tanzania. Lakini pili, tumepeleka barua kwa taasisi zote zinazohusika na masuala ya haki za binadamu kuwajulisha haya ambayo nimewaeleza hapa, na kwa ushahidi na kwa picha. Watu wote waliouawa tumepata picha zao. Watu wote walioumizwa tumepata picha zao. Watu wote waliokamatwa na kuwekwa ndani tumepata picha zao na mawasiliano yao, na yote tumeyapeleka kwenye taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa, Human Rights Watch, Amnesty International, lakini pili tumepeleka na ICC, mahakama ya ICC. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuna jamii ambayo ilikuwa targeted. Kwa sababu ukitazama mauaji haya mengi yametokea Pemba. Kwa maana yake ni kwamba Wapemba walikuwa targeted. Na hiyo ni sawasawa na mauaji ya kimbari. Ni genocide. Kwa tumewapelekea ushahidi ICC ili waweze kufanya uchunguzi wao. Hatutawaingilia kwenye uchunguzi wao. Wafanye uchunguzi wao, watazame, kwa sababu hatuwezi kuendelea. Januari 2001 watu waliuawa, tume ya Mbita ikaundwa, uchunguzi ukafanyika.